Ukiendelea kunifuatilia au kuzungumza na T.R.Msigwa kwa namna moja au nyingine, tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutafika salama kwa dakika hizo ambazo tunakusudia kuzizungumza. Nina ufafanuzi wa nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza ni taarifa kutokana na baadhi ya watu wanadhani T.R.Msigwa haelewi mtu fulani au mtu kafanya nini. Ukifikiri hivyo unafanya makosa makubwa sana. Ni lazima ufate zile taratibu. Inaposhindikana ndipo tunainamisha kichwa kutafuta suluhisho la changamoto inayokukabili ili uwe salama na usiwe salama. Na ningependa kutoa ufafanuzi na kutoa wito, tuchukulie labda tuseme wito sio ufafanuzi. Ni vizuri zaidi ukawasiliana na T.R.Msigwa moja kwa moja katika kila jambo, kwa sababu muasisi wa jambo hili ni T.R.Msigwa. Namna ya kuleta ufumbuzi wa jambo hili ni T.R.Msigwa. Kwa mfano leo nimempokea dada kutoka Mwanza, ananiambia bwana, mimi nimeelekezwa kunywa chai hivi. Amefarijika, ametoka na negative, lakini sivyo alivyotakiwa afanye. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawasiliana na mimi moja kwa moja ili niweze kukuhakikishia kwa kueleza kiufasaha, ili ufanye unachojua na ujue unachofanya ni nini. Kwa hiyo nikaona ni vyema nilizungumze hili. Inawezekana ukanikosa kwa simu, ukaona labda kuna mtu anaweza akashika nafasi hiyo au atakuwa na ufafanuzi huo. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Bado hatujaweza kumpa mtu ambaye naweza nikasema huyu anaweza akafaa juu ya jambo hili. Nitakupa mfano leo. Kuna mtu mmoja kutoka sehemu moja kati ya mkoa wa Dar es Salaam au Pwani. Tulipima baada ya saa moja tukaona mstari wa positive. Ilikuwa saa 5. Nafikiri namba yake ni 3355. Baada ya masaa mawili tukapima tukapata negative. Sasa utundu ule wa kujua nini kifanyike ili mtu huyo apate negative, ule ujanja na T.R.Msigwa peke yake, na hajampa mtu yoyote yule. Lakini ni kwa sababu ya kusoma na kufuatilia mwenendo wa damu ya mwanadamu. Inawezekana uelewa wako au taaluma yako ulivyoelekezwa wewe ni tofauti na uelewa wa mtu mwingine na ubunifu wa mtu mwingine. Kwa inahitaji umakini wa hali ya juu ili ufikie katika lengo. Kwa hiyo ukifuata taratibu tukaona haujafanikiwa, inanilazimu mimi kutumia maarifa ili uweze kupata mstari mmoja, ili uondokane na utumwa wa namna moja au nyingine katika safari yako ya maisha. Kwa hili nimeona ni vyema nilizungumze, so limenitokea leo nikaona ni vyema. Lakini lingine limenitokea leo, kaja mtu anadai T.R.Msigwa umenisahau. Nikamwambia hapana, unafikiri makosa, na kufahamu vizuri sana, vizuri sana. Kilichomleta ni ile presha ya chai, kwa sababu asilimia ya watu wengi, na kati yao ni watu wawili tu, ni kijana mmoja kutoka Tanga na kijana mmoja kutoka Mwanza. Leo kanipigia simu kuwa ana